Nimeona Baba Levo amesema kwamba kuna mambo 153 ambayo Diamond amewazidi wasanii wengine. Unahisi ni vizuri kwenda mbele za watu kusema kwamba wasanii wa Bongo wamezidiwa vitu 153 na Diamond, kwa mtu kama Baba Levo akiwa kama pia ni msanii?
Kachanganyikiwa yule. Ujue kuna kupendelea na upendo. Sasa yeye kapitiliza. Kuwa 50-50 ujue. Huwezi kusema hivyo wakati kuna vizazi vinakuja. Hata bingwa mwenyewe Simba anavisikia anarudi nyuma kidogo. Sasa kwa nini useme Simba ndo kila kitu? Anakosea.
Vitu 153 wasanii hawana.
Sasa sikachanganyikiwa wewe. Yeye anavyojua hawana wakati kuna watoto wakali. Nadhani unawajua wenyewe chipkizi kibao hapo. Ni sehemu tu wa kusogezwa waonekane. Nadhani hata Simba atasubiri. Kwa hiyo haipaswi kuongea vitu kama hivyo. Anaongea kwa sababu tajiri yake. Oh, hujui anajiwekea gudi gudi. Si mtu mzima, umri ushaenda, maji ya jioni, hana pa kukimbilia. Inabidi afie hapo hapo kwa Mondi. Hasa kwa umri wa Baba Levo nani atamchukua kumwajiri? Umri ule ushaenda. Nani atamchukua zee kama lile? Utaliweka wapi? Kwa umweke mlinzi afanani, umweke mashambani afanani, umweke sijui kwenye, yani yeye kwenye umbea tu sasa zero brain.
Yes, tumeshuhudia mwaka jana wasanii wengi Konde Gang wameondoka. Angela kachimba, Kili na Chidi wamechimba. Wambaki wawili pale. Tunaiona wapi Konde Gang mwaka huu?
Hata waliobakia nao watachimba, huioni tena.
Ibra naye atachimba.
Atachimba tu, sikashaona wenzao wameondoka, kuna tatizo. Huoni mwenyewe bingwa yuko mwenyewe, anakatika mwenyewe, anaimba mwenyewe. Hataki tena chao, hataki mpambe, hataki hata mpiga gita wala mshika maiki. Naye kavurugwa yule Konde Gang. Kivi uamuzi ule kaupata wapi?
Najiuliza hapa wewe upigage naye story?
Maamuzi magumu. Hamna.
Unajua hata kuonana naye kabisa.
Maisha. Unajua mimi mwenyewe najielewa, najiweza. Kwa hiyo namtafutaje sasa Konde Gang? Wakati mimi Dotto Magari na maofisi na makampuni. Labda yeye ndo aniangalie mie.
Ungekuwa ndio wewe ungemshauri nini? Ni nini tatizo linaweza likawa lipo pale ukiwa kama mdau wa muziki? Kama wasanii wanakuwa wanaondoka mara kwa mara, shida inakuwa iko wapi?
Hakuna shida. Konde Gang mwenyewe labda kaona ngoja mwaka huu ni uanze hivi au ni umalize hivi. Kwa hiyo kaumaliza mwaka kwa staili yake. Lakini kwa mwaka huu tumwangalie na ana staili gani, wataondoka wale waliobakia au ataongeza vitu Konde Gang. Huwezi jua.
Msanii gani ambaye hupendezwi na baadhi ya vitu anavyovifanya? Unamuona mbali, yani ukimfuatilia unaona huyu ni msanii mkubwa sana namuona, lakini kama kuna vitu fulani ambavyo anavifanya lakini vinakukwaza, inabidi aviache.
Sasa mdogo wangu, mtu hela zikishazidi, si lazima ina madoido. Hata wewe mwenyewe hapa unaona unataabika. Lakini ukiwa na mzigo wewe huwezi kufanya vitu hivi. Unanisikisha mic, unanisikiliza mimi Dotto Magari, unaniogopa. Hivi unanielewa? Yaani hapa mimi ndo bosi. Kwa hiyo ukipata mzigo lazima ubadilike. Kwa hiyo vitu hivi yani uviache kwa wasanii wengi kwa sababu wanaishi kwa ndoto. Hivi unanielewa? Wanaishi kwa kukalili. Nikiwa hivi nitafanya hivi. Kwa hiyo lazima kilivyotokea, kwa hiyo lazima alipize yale maadili yake. Kwa hiyo ndo kama unavyoviona. Usishangae watu wakacheza uchi Mondi nini, hela zinamchanganya. Na kama mwenyewe anavyodai ndo mwenye hela peke yake sasa. Kwa hiyo mwache afanye vitu anavyojua.
Ni kweli ndo msanii pekee mwenye hela Tanzania?
Wewe unaonaje?
Naona wengi wana hela.
Basi jibu nalo, wengi wana hela, hela haina mwenyewe. Yani yeye kwa upeo wake anajiona yeye ndo mwenye hela. Lakini wewe mtu wa pembeni unamuona zero brain. Sio unaelewa ubongo wa mende. Wewe unajionaje una hela wakati wewe mpiga kelele? Mkata viuno anakuaga na hela. Mdogo wangu bwana.
Wakata viuno
Anakuaga na hela. Wana matumizi tu, hawana hela. Tengue hiyo kauli yako ya hela. Wana matumizi, hawana hela.
wana matumizi tu.
Wana matumizi tu, hawanaga hela. Mimi kwangu mimi naona ni ndo yani ndo tasnia yake, anapenda kuwainua wananchi wa Tanzania. Sijui umenielewa? Yani wasikae kimya, anawawasha, anawaamsha. Watu wakae mashikio kaa swala hivi kama Mwijaku. Unaona masikio ya Mwijaku? Ndo binadamu wote wakae vile.